Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, katika pitapita zake hapa naona ameweza kukutana na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka huko 254. Huyu alikuwa ni shemeji yake. By the way, mpaka sasa hivi bado ni shemeji yake kwa sababu shemeji haufi. Lakini vile vile Tanasha Donna Oketch alitoka kwenye ile familia tayari ana mtoto. Kwa hiyo ushemeji hapo ni wa kudumu na milele. Na tunafahamu Juma Lokole na Tanasha Donna Oketch hazi hivyo hawapatani kabisa. Japo ndo hivyo, Juma Lokole anajaribu kujisahaulisha na kutaka kufuta kila ambacho alikifanya kipindi cha nyuma, lakini Tanasha Donna Oketch akikumbuka hayo mambo, nadhani roho yake, moyo wake unachukizwa nacho sana. Ndio maana aliweza kuandika kwamba Tanasha, aliweza kusema Tanasha Donna Oketch aliweza kumwandikia Juma Lokole kwamba wewe tunakujua, sijui mwanaume suruali, hata nikikupa umalize hata sekunde 3 hivyo yani najua zile akimpa tam tam. So Juma Lokole anasema Tanasha Donna Oketch alikuwa kitandani ni gogo. Sasa hiyo kauli kiukweli watu waliweza kuchukizwa nayo na kusema yeye Juma Lokole alifahamuje kwamba bwana Tanasha Donna Oketch ni gogo? Je, alikuwa anawapiga chabo? Je, Diamond Platnumz ndo aliyesema? Je, nini? Akasema alikuwa pia ajue kupika, apende kupika, sie msafi, mara sijui nini, anajiona, anaringa. Yaani vitu vingi ambavyo Juma Lokole aliweza kuzungumza, lakini kilichogusa hasa watu hisia ni kusema Tanasha Donna Oketch kitandani alikuwa ni gogo. Kauli nzito sana hii. Sasa Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha kama tatu katika muonekano mzuri, alafu nakuja na kusema kwamba Bi Aisha, tunafahamu hilo ndo jina lake ambalo aliweza kulipata baada ya kuingia katika Uislamu, kusilimu alipokuwa kwa Diamond Platnumz na akapewa jina la Bi Aisha. Kwa hadi sasa hivi bado ni Muislamu, ndio maana anaendelea kulitumia hilo jina. Sasa Juma Lokole bwana akachukua hizo picha za Tanasha Donna Oketch katika muonekano mzuri, alafu akachukua pia na ile jina la Bi Aisha akalipigia mstari mwekundu Juma Lokole kwamba bwana Bi Aisha. Juma Lokole akaja tu akasema kwamba kakumbuka jina lake leo Bi Aisha, alafu akaweka emoji ya kukimbia kwamba Tanasha Donna Oketch inaonekana ile jina alikuwa amelisahau kabisa, ila leo ndo kalikumbuka. Akaja akasema tusisahau jamani, anaitwa Bi Aisha Hassan Malanda. Akaja akasema kwamba du, nimecheka kwa nguvu jamani, kwa sababu kwamba mimi nachompendea huyu anaga shobo, hapo hawezi kukujibu hata iweje. Akaja akasema she is too class, not Mswahili Swahili. Huyu akaja akasema kwamba kawaida wasomi huwa hawanaga shobo. Tanasha Donna Oketch tulia hivyo hivyo kama ulivyo. Waliona ukiondoka kwao maisha yatakuishia. Nasibu wamlea hauhitaji msaada wowote. Hongera sana, congratulations kwa hilo Bi Aisha. Anasema kwamba endelea kuwapa headache. So huyu hapa anasema Tanasha Donna Oketch endelee kuwa hivyo hivyo, asiwe mtu wa kuwajibujibu, asiwe mtu wa kupaniki, asiwe mtu wa kuonekana labda kachukizwa na kitu fulani. So yeye awe normal, aendelee na maisha yake na watamkumbuka baadaye. Akaja akasema kwamba Bi Aisha amepoa kama maji ya kwa mtungi. Akaja akasema that nice, this world is full of wicked people. Anasema better to keep your life private. Tanasha Donna Oketch, congratulations for that. So huyu hapa anasema dunia hii bwana imejawa na wengi watu ambao hawaeleweki eleweki, wengi wanahusida, wachawi na nini. So is better kuendelea ku keep your life private. Hiyo mwingine akaja akasema you can say that again. Huyo mwingine akaja akasema taking care of her son and running real estate, imagine I love her, no kiherehere. Sasa udaku mtatoa wapi jamani? Mwingine akaja akasema kwamba kaishiwa huyo kazaa kapotea kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba lakini wewe Juma Lokole ni mnafiki kweli, yani kila mara Tanasha Donna Oketch utumia, anasema kwamba utumia kwamba kila mara Tanasha Donna Oketch hutumia jina la Aisha. Kwa sasa kwamba mpaka akabadilisha dini pamoja na jina, lakini wapi, inasemekana alikuwa akipotea hadi airport kutafuta Tomkaka. Haki mapenzi wewe.
Alijileta tena akajitoa. Wadada wa Uturuki mwache kumtongoza Nasibu kichwa, atawatia mimba mkalale makwenu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nini Nasibu asimuoe mtoto mzuri kama Bi Aisha, wakalea mtoto wao pamoja NJ. Akaja akasema ukioa wewe inatosha ndugu yangu. Mwingine akaja akasema kwamba mtu mlimsilimisha halafu mwakashifu. Anasema ujue ana akili Tanasha Donna Oketch, hataki mtoto wake achanganye dili, sio kwamba yuwashobokea Mondi, hataki kurudi kwenye dini yake, aliingia kwenye Uislamu na moyo wake mmoja. Hapa sijui ameweza kuandika nini. Mwingine akaja akasema kwamba Kisabengo Bi Aisha, Mondi alijua hapa ni makesi kila mara, angechukua WCB na kutaka mali ya Mondi wagawane. Mwingine pia akaja akasema sema yuko mrembo sana huyu dada wa watu. Aristotle mzee wa vikao tu, toa voice note ya kumsifia Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba Hassan Maranda Dangote Abdul Nyange yakaja akasema kwa taarifa yako she is so beautiful and that is a fact. So hapa watu wanajaribu kutetea Tanasha kwa sababu kwamba Aisha Maranda jamani, anaomba ajitokeze kwa wa kumuoa. Mwingine akaja akasema fahamu mambo yanayoongeza utamu kwenye mahaba. Kwa sababu kwamba Aisha Maranda karembo kweli kweli, kwani ni dhambi leo kukumbuka jina lake? So hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamedondosha hapa kwa Juma Lokole. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako pia hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily. So tukutane baadaye endapo Mola atajalia.